Pata taarifa hiyo tukaambiwa kama Heri amemtorosha, tukafungua jalada la uchunguzi dhidi ya Heri. Sasa kwa bahati tulikwenda katika manifesto ya uwanja wa ndege wa Pemba huko Chake Chake, tukafika pale tukaiona tarehe ile ambayo inakisiwa kama alisafiri, hakuonekana. Tukaendelea kwa bahati pia tukapata taarifa kama anarejea tarehe 17, tukafuatilia tena, hakuna, si kweli, huyo mtuhumiwa hakusafiri airport. Sasa baadaye tukajaribu kutumia utaalamu wetu wa CDR allocation kama kujua mtuhumiwa. Kwa hiyo katika eneo la Junguni la Msuma toka tarehe 14 mpaka tarehe 17 mtuhumiwa bado yupo katika eneo la Junguni katika maeneo ya kaskazini. Sasa kwa hivyo mimi nashauri kitu kimoja kwamba mtu unapopata taarifa, kwa sababu jeshi la polisi kawaida yetu sisi unaporipoti tunapeleleza, ndio wataalamu wa kupeleleza. Hasa si vyema taarifa kwanza kutoa bila kufanywa nini. Hasa kwa hivyo swala la Heri kwamba yeye alishiriki katika kumtorosha mtuhumiwa, hiyo si kweli, kwa sababu Heri hamjui mtuhumiwa, na tarehe inayodaiwa kama Heri alimpeleka mtuhumiwa airport, Heri alimpeleka kaka yake, na jina la kaka yake baadaye tulifuatilia tukajua kweli Heri alimpeleka kaka yake hospitali wapi kule airport. Sasa ni vyema kabisa kwamba linapotokea lalamiko tufike polisi kwa ajili ya kuripoti kesi ili tuendelee kumtafuta mtuhumiwa. Kwa hivyo sisi bado tunaendelea kumtafuta mtuhumiwa, na wakati wote mtuhumiwa akipatikana, basi utaratibu wetu jalada atapelekwa kwa mkurugenzi wa mashtaka kwa ajili ya kupelekwa mahakamani.